Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe tena wapendwa. Ya, mi ni ndugu yako katika Kristo. Nimepata fursa tena hii kuwa mbele yako. Nashukuru sana jina la Mungu ambalo linaendelea kukulinda hapo ulipo. Lakini nalishukuru jina la Mungu ambalo linaendelea tena kuwalinda wenye dhambi. Kama wanaishi, bado kuna mkono wa Mungu. Licha ya mabaya, lakini bado pumzi ya Mungu anaitumia. Na kila kitu walichonacho bado kinabaki kuwa mali ya Mungu. Hatuwezi kukosa kumshukuru Mungu sababu kama wangali, basi neema itawakuta pale walipo, watatukuta pale na sisi tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwashukuru, kumshukuru Mungu kwa sababu ya watakatifu wangali, lakini vile vile na wenye dhambi hawajaangamia, bado wana nafasi ya kumrejea Mungu. Alafu kuna neno ambalo nataka niongee na wewe leo, tena fupi sana. Ukinielewa vizuri, ya naamini hata swali lako utakaloliuliza litakuwa la kiakili, lakini usiponielewa vizuri utaanguka, unaenda kuumia, sababu wengi wamejikwaa kwenye jiwe hili. Hili ni jiwe lililojikwaa watu wengi. Nataka niongee nini? Kwenye nyumba, kwenye familia, majukumu yanatofautiana. Walioko Afrika, sisi wamoja hapa wa Afrika, 80% ya kazi zile za ndani, kufagia, kupika ugali, kuchota maji, kudeki nyumba, kutandika na mengine, 80% tulichukua ni moja ya majukumu ya mwanamke. Lakini vile vile kutafuta pesa, tunaweza kujikuta tunatafuta wote, mume anaenda huku, mke anaenda huku, tunashirikiana katika yote. Lakini hata huku kuosha masahani, wapo wanaume wanaosha, hajatenda dhambi, amna. Mwanamke ni msaidizi, alikuja kumsaidia pale anapochoka, huyu anamsaidia. Kwa hiyo kama mwenye kazi anafanya kazi yake, ukimkuta manager anafanya kazi ya manager, basi ujue kama anamsaidia mwajiriwa basi. Lakini kuna jambo ambalo utalikuta huyu anaweza akafanya na huyu anaweza akalifanya. Ni jambo gani? Moja ya vitu ambavyo mwanaume upande ushuke huwezi kufanya ni kwenda maternity, huwezi kwenda kujifungua mtoto. Tusidanganyane, hayupo mwanaume ambaye ataenda maternity atuletee mtoto, hayupo. Na kama atakuwepo, huenda ni ulimwengu ujao, lakini mpaka sekunda hii ninaongea hayupo. Yaani kuna vitu vinawekwa stop limit, ili tunaweza kushare wewe na mimi hili, tunaweza kufanya hili na wewe ukalifanya hili, lakini kuna lingine huwezi kufanya hilo, huwezi kufanya hilo. Hiyo imebaki ni kwa mwanamke. Habari ya kwenda maternity, huwezi kwenda maternity wewe kujifungua mwanaume. Tena ufungue macho kabisa. Nataka nikwambie kwamba kuna kazi tunaweza kufanya wote na vile vile nyingine hatuwezi tukafanya wote. Sasa tunakwenda wapi ninakotaka kuelekea? Kuna jambo ambalo lina utata sana leo. Jina mtakatifu limesumbua dunia, na sio tu kwamba alieleweki, lipo wazi, lakini askofu anavyochukulia jina mtakatifu na yule mwingine na yule mwingine wanavichukulia tofauti, na limeweka confusion sana duniani jina mtakatifu. Kanisani kuna watu vyeo tunavifahamu, kuna huduma zimo kanisani, anaitwa mwinjilisti, anaitwa nabii, anaitwa mtume, anaitwa lile, anaitwa huyu, masimasi wale na wengine. Kila mtu anafahamu kuna karama 1 2 3 4 5 6, lakini vile vile na majina ambayo tunawapa watu.
Siku hizi ndo kwenye timu za watu, aidha kwenye kamati, kuna mtu ambaye amesaulikwa, ila Daudi alikuwa naye jina, alikuwa na jina fulani, posti fulani ambayo leo naitafuta siipati. Mkumbushi. Daudi kwenye timu yake alikuwa na mtu mkumbushi. Yaani tukuta haya yote ni majina yanayofanya kazi. Kuna watu wanaitwa waimbaji. Kuna haya majina tunaojichukulia siku hizi, mtakatifu sana. Wapo watu hivi tunawaita mtakatifu sana, wanaitwa hivyo. Kuna mwingine anaitwa, hataki kuitwa pastor. Hamna. Anasema tanguliza neno lingine pale, reverend. Reverend pastor. Okay. Kuna mwingine hataki umuite mwinjilisti. Ni kama unamuonea. Anasema ukitaka kumuita niite mwinjilisti wa kimataifa. Kuna mwingine anasema kwamba mbona unaniita mwimbaji? Mimi si kama wale waimbaji wengine, unatakiwa tutofautishane. Eti tunatakiwa tumtofautishe na waimbaji wengine. Ili tumtofautishe yeye na waimbaji wengine. Unamuiteje sasa yeye? Nakwambia mimi ni mwimbaji wa kimataifa. Uniite mwimbaji mwenye viwango. Uniite mwimbaji asiye wa kawaida. Kama hujawahi kuwasikia waimbaji ndio majina wanaitwa. Mwingine anasema kwamba mimi sio unaniita nabii, niite nabii asiyepapara. Mimi sipapasi mambo wakati natoa unabii. Hayo ndio majina watu wanajiita. Mbali na hao, kuna wengine na majina mengine unayofahamu zaidi yangu. Mimi sina shaka na hayo majina yote. Jamaa mmoja walimkuta wakamuuliza, jambo pastor. Pastor, naomba nikusalimu katika jina la Yesu. Eti sasa wewe unaniita pastor, hujui tangu kama hujui tangu awali nani, siku hizi nimeshatoka kwenye ngazi ya uchungaji. Mimi si pastor, mimi ni reverend pastor. Hatukuambii kwamba tunachukua mifano ya watu ambao tuliishi nao hao watu nilikuwa nakwambia hapa. Sasa hayo yote majina ambayo tunachukua yapo vizuri. Yana shida moja, hayo majina yana shida tu hiyo moja. Shida ya hayo majina ni moja. Ni majina ambayo yana limit, yana mpaka, yana sehemu fulani hivi yameishia hapo. Kama tulivyosema kwamba mwanamke ndio tunaweza tukashare kazi tofauti na hili na lile na lile. Huwezi kwenda maternity wewe mwanaume. Sasa na kanisani tunaweza kujipa majina yote tunayofahamu. Kuna mwingine hivi namkuta anakuwa na majina matatu, na aswa kama alipitia shule hivi, shida kabisa. Dokta, mtume na nabii, evangelical, international evangelical. Sasa bwana, majina yote haya lukuki, sema tu akuite tu jina lako Kiza, sinatosha. Kama atakuita nabii, si imeenea mpaka majina lukuki, ili kidogo ujaribu kutetemesha ulimwengu kwamba mimi si mtu wa kuchezewa. Wapi kabisa. Sasa nataka niende hivi, nasema kwamba mwanamke tunaweza kushare naye vitu vingine, lakini maternity hatuende wanaume, imebaki ya kwake. Na majina yote haya tunaojichagulia, Mungu anasema hivi, yapo kwenye Biblia ndiyo, lakini anasema kuna sehemu aliweka stop, akasema kwamba wakati watakapoingia mbingu watakatifu, wakati watu watakapopenya na kuingia mbingu, wakati dunia ndio itakuwa mwisho, wakati siku ya kinubi parapanda italia, wakati wa kelele dunia itapata shida siku hiyo, wakati ambako vifo vitakavyosabika havina mpaka, havina limit, watashindwa kuhesabu wangapi wamefariki siku hiyo ya mwisho. Watakapoingia mbingu, wanaambiwa kwamba malaika watastuka, watauliza, Bwana, ni kina nani hawa ambao mbona hivi kuna badiliko nini sana? Eti ndio wale watakatifu wanangu. Kwa hiyo tunapokuwa kanisani, haya majina yote haya, jipambe unavyofahamu, Hamna shida. Lakini tuna limit. Kuna sehemu ambako hutachangia na sisi, kuna jina huwezi kuchangia na watakatifu. Jina mtakatifu ndilo jina lililo kuu kuliko majina yote kwenye Biblia, sababu watakapoingia mbingu watauliza kina nani hawa? Maana mtu mwenye kuitwa mtakatifu kwa ulimwengu huu tulionao habaki. Nabii unaweza ukabaki, mtume unaweza ukabaki, evangelical unaweza ukabaki, mwimbaji unabaki, vyepesi sana kubaki, lakini habaki mtakatifu hapa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana kwa sababu watakatifu wananiunga mkono, wanasema kwamba hakika hatutabaki, lakini waimbaji wanabaki. Si amelitamka Yesu mwenyewe? Amesemeje? Amesema hivi, ole wenu mnaojiita majina mengi, mnaosema baba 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 baba, haina shida. Siku ya mwisho mtaniambia, mbona nimetoa unabii kwa jina lako, mbona niliimba sana, mbona nimetabiri, mbona nilifanya, nimefungua makanisa, mbona nimefanya lile na hili. Bwana anasema kwamba ndipo nitawaambia siwajui. Lakini hakuna sehemu Mungu atamkataa mtakatifu. Sehemu hii mimi napapenda sana sababu kuna limit, tunatania, tutanie kwenye majina mengine, lakini habari ya utakatifu Bwana mwisho hapo hatuendi na wewe, hapana. Kwa hiyo jililie, mwambie Mungu nisaidie, nililie jina la utakatifu, ning'ang'ane niwe mtakatifu kuliko haya majina mengine ambayo yana mwisho. Leba kwa kwenda kuzaa, mwanamke anakwenda mwenyewe, mwanaume baba huwezi kwenda kuzaa kule, wewe una mpaka. Na hawa wengine watu wana mpaka. Una mwisho wako baba, utaishia hapo. Mwimbaji, mwisho wako. Uwe mwimbaji lakini ukiwa na jina la utakatifu unapenya mbingu. Uwe nabii lakini ukiwa na jina la utakatifu tunakwenda wote pamoja. Ukiwa mtume na ukiwa na jina la utakatifu tunakwenda. Uwe askofu, hata ujiite askofu mkuu ndio, lakini ukiwa na jina la utakatifu tunakwenda. Ukilikosa hili huwezi kufudhu mbingu. Kwa hiyo ni jina lisilotafutikana, watu hawataki kulitafuta. Wanataka wawe na majina yale mengine mengine yale ndio, lakini hili wanasema kwamba ni ngumu. Wewe huwezi kutania wewe ukajivamia tu ukajiita mtakatifu. Mungu anawajua watakatifu. Unaweza kujiita mwinjilisti tukakuacha hivyo hivyo, lakini Mungu anasema kwamba mwinjilisti kwa ni nani? Mwinjilisti ni mtu anayepeleka habari njema basi. Lakini mtakatifu ni mtu gani? Siwezi kukuambia habari ya mtakatifu, lakini nitaka tu kuambia leo kwamba tuna sehemu tutakaposhindwa kuchangia. Tuna jina ambalo hatuchangii. Tuchangie jina la mtume, mwalimu wa kanisa, haya hamna shida. Mimi ndo protocol, ndio, hakuna shida. Weka hata na masuperlative mengine, weka tu, hamna shida. Lakini kwa habari ya utakatifu, full stop, hatuwezi kuchangia na wewe. Lakini wapo ambao ni watakatifu duniani. Watu wanasema kwamba watakatifu hawapo. Kaa chini, nyamaza, we hujui. Mungu kama Mungu hawezi kusema kwamba Paulo yuko anaandika kwamba na watakatifu walioko Efeso na wasalimu. Wewe unafikiri kuna nini? Kuna ni mbwa hao? Unafikiri ni nyama? Fikiri ni kuku, ni bata? Wapo watakatifu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anasema na watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Sasa Mungu aseme bure tu hivi na hawapo? Watakatifu wapo. Shida ni moja, umeshindwa na utakatifu. Ukishindwa na utakatifu utasema hawapo duniani. Wapo, na Mungu akubariki. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.